E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikiaga Zuchu anasema kwamba bwanake amempendea kifua, nadhani waga hauelewi ni kitu gani ambacho Zuchu anakimaanisha, lakini kifua ambacho Zuchu waga anakimaanisha ni hicho ambacho unakiona hapo kwenye hiyo video. Zuchu bwana akiwa anaonesha jinsi ambavyo amejaliwa kifua, kifua fulani hivi kwamba bwana wangu au Diamond Platnumz hajampendea makalio Zuchu bali kampendea kifua. So kifua chenyewe ndo hicho hapo. Unaona bwana, Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana ameweza kuposti video akiwa katika mwonekano fulani hivi amazing, na huu mwonekano ndo alikuwa nadhani hapa anajiandaa kwenda kwa Zari Boss Lady, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo aliweza kuonekana akiwa kwa Zari the Boss Lady. So katika mwonekano huo mzuri amependeza, kifua ndo hicho kishepshepu fulani hivi safi amazing. Hapa akaja akasema kwamba bwana kweli hajafuata makalio, amekipenda kifua. Nyie mmeona, lakini saa sita ya Zuchu. By the way, Zuchu bwana sasa hivi kifua kimeanza fulani hivi, kwa sababu kwamba watu wenye maziwa madogo hivi uzazi huwa kwao ni shida kwa asilimia kubwa. Huyu akaja akasema kwamba hapo sina la kusema. Yeye akaja akasema ni kweli ndugu, maana na mimi kuna ndugu yangu mpaka anazeeka yupo hivyo, uzazi sasa shida kwake, hata maua ana kwamba hata maua ana maziwa ya hivyo, Mungu awasaidie tu. Huyu akaja akasema pia kwamba wivu, anasema huwa ni wivu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana bwana, kwa sababu kwamba nimerudi kuitazama nimerudi kuzitazama picha zako binadamu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona picha zangu jamani? Ulivyorudi umepata jibu gani mwaya? Huyu akaja akasema kweli hata mimi mama yangu mdogo hadi leo jamani hajazaa, kazeka hata wa bahati hana. Anasema na maziwa ya hivyo. Kwa sababu kwamba ila Hadija jamani, anasema bwana katoto ka Kizanzibari Mondi kashapigwa Mondi kashapigwa tukio haoni asikii. Do. Yakaja akasema jamani Zuchu ana chuchu saa sita, anasema kwamba hizi zake au. Yakaja akasema pia kwamba ni zake ndio, kwa sababu kwamba kama mama yake tu Khadija Kopa. Nashangaa hata huo umalikia wa taarabu na sauti ya besi ya kiume wapi na wapi. Huyu akaja akasema pia kwamba sura nzuri lakini sauti ya Burna Boy. Yakaja akasema pia kwamba mbona moja kubwa moja dogo jamani, kwa sababu kwamba nilikuwa naisubiria hii comment, kwa sababu kwamba tunakuaga hivyo, kwani sisi wanawake maziwa yetu yanalingana? Yakaja akasema kwani wewe hujui maziwa ya wanawake waga hayalingani au unajitoa ufahamu? Kwa sababu kwamba na sio kifua unachokiona wewe, kifua alichofuata ni mwanamke msiri mwenye madhaifu ya mwanaume, kwamba mwanamke msiri kwa madhaifu ya mwanaume wake. Anasema kwamba acha apendwe, akili nyingi, kifua kipana ndio sifa ya mwanamke, usisahau kuwa msafi pia. Yakaja akasema hujakosea kabisa, alichokimaanisha ni hivyo kuwa Diamond Platnumz alimpenda Zuchu kwa sababu ana kifua kipana, yani ana uwezo wa kutunza mambo bila kuanika kwenye mitandao ya kijamii, bila kuanika hadharani, siri za ndani zinabaki ndani na vitu kama hivyo. Yakaja akasema pia kwamba haka kamwili fulani hivi, ana kamwili fulani hivi, kamwili fulani kalikoenda shule, kwa sababu kwamba wenzake walikuwa na saa 3, ilipofika saa 7 wakapata matukio, saa 12 wakaondoka makwao. Yakaja akasema pia kwamba ngoja Diamond Platnumz ajidanganye na huo mwili, akizaa tu anampita mama yake. So hapa anasema Diamond Platnumz asijidanganye na huo mwili wa Zuchu. Akizaa tu hapo basi anakuwa mnene zaidi ya mama yake. Yakaja akasema mna wivu jamani, kwa sababu kwamba nyie nimetamani hivyo vichuchu vya Zuchu, nimechoka haya mandara yangu. Haya bwana, nasema ametamani vichuchu vya Zuchu, amechoka kuwa na ndala. Haya, huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema wengine usiku wa manane saa 6 ila ina mwisho hiyo. Okay. Kwamba bwana wengine wanachuchu usiku wa manane. Kwa sababu kwamba tafuta mpenzi mchumba Mario. Okay. Yakaja akasema pia kwamba yameanza kukua jamani. Huyu akaja akasema ulivyo mzuri kuweka hizo rangi ndio ndo ukazidi kuwa mzuri zaidi. Yakaja akasema jamani, mambo matamu yapo huku. Yakaja akasema pia kwamba at least she is natural na hajashikwa na hiki kiwevu cha kufanya surgery. Yakaja akasema pia kwamba anashikaje sasa. Yakaja akasema kamuita Tanasha nzi na Mama Dangote pamoja na Esma kwa vile wapo pamoja na Tanasha. Yakaja akasema kwamba wenye ndara zetu tuna comment wapi? Yakaja akasema pia kwamba hiko kifua sasa du, anasema nyonyo lina raha yake bwana. Yakaja akasema kwamba kama vile ataimba nataka kulewa, alafu nyie mwitikie lewa, maana hilo wigi ni kama lile tu. Yakaja akasema pia kwamba hii mbona kama saa 8 saa 4 jamani, sio saa 6. Yakaja akasema hii rumu iko very rough. Yakaja akasema ngoja tuzumu maziwa madogo, kumbe ndo maana komando kadata, lakini angekuta nyonyo imefika kitovuni angesepa. Yakaja akasema kwamba akizaa kwisha nyonyo naro ni sifa Tanzania. Yakaja akasema kwamba Zuchu na Loveness kwa mbali ana sura nzuri tu, kwamba Zuchu ni Loveness kwa mbali ana sura nzuri tu. Yakaja akasema kwamba sasa hii ni nini jamani? Kwa sababu kwamba kumbe tukizaa ndio basi tena. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama Diamond Platnumz kaanza kuyakuza.